Karibuni tena, wapendwa watazamaji, kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii. Katika sehemu ya kwanza, tuliona familia ya Nana ikikabili dhoruba ya madeni, harusi isiyo ya kawaida, na hatimaye maisha mapya ndani ya kasri la kiumbe wa ajabu. Sasa sehemu ya pili inaanza, ambapo Nana anakabili hofu mpya, siri kubwa na hatma isiyoelezeka. Tuanze. Nana alikuwa bado amesimama dirishani, macho yake yakitazama bahari iliyokuwa inang'aa kwa mwanga wa kijani usio wa kawaida. Kivuli kikubwa alichokiona muda mfupi uliopita kilionekana kupotea ghafla ndani ya maji, kana kwamba hakikuwahi kuwepo. Mawimbi yalirudi kuwa ya kawaida, upepo ukavuma kwa sauti ya huzuni, na anga likabaki kimya kana kwamba linamcheka kwa hofu aliyokuwa nayo moyoni. Alimeza mate kwa shida. Labda nimechoka, labda naota, alijiambia kwa sauti ya chini. Kwa miguu mizito, alirudi kitandani. Mawazo yalikuwa yakimkimbia kichwani. Kivuli kile kilikuwa nini? Je, kina uhusiano gani na mume wake? Au ni siri nyingine ya kasri hili la ajabu? Akiwa bado na wasiwasi, alijilaza. Upepo wa bahari uliingia taratibu dirishani. Macho yake yakafumba polepole na usingizi mzito ukampitia. Asubuhi ilifika haraka kuliko alivyotarajia. Alishtuka aliposikia mlango ukigongwa kwa upole. "Madam, madam," sauti ya kike iliita kwa heshima. Nana alifumbua macho taratibu. "Nani?" Mlango ukafunguliwa kidogo na mfanyakazi wa kike aliyevaa sare nyeupe safi akaingia ndani kwa adabu. "Chai iko tayari. Tafadhali jiandae, tuende dining." Nana alikaa kitandani akijaribu kukumbuka mahali alipo. Ndoto za usiku zilimrudia haraka: kivuli, bahari, macho yanayong'aa. "Sawa, nakuja," alijibu kwa sauti iliyokuwa bado nzito. Aliingia bafuni haraka. Maji ya kuoga yalikuwa ya uvuguvugu, yakimpa hisia ya faraja kidogo. Alijiangalia kwenye kioo, macho yake yalikuwa na alama za hofu iliyofichwa. Alijilazimisha kutulia. Baada ya kuoga, alifungua kabati lililokuwa chumbani. Ndani kulikuwa na nguo nyingi zilizopangwa kwa ustadi. Lakini kitu kilimshangaza, kulikuwa na seti kadhaa za nguo zinazofanana. Alichukua suruali nyeupe na top nyeupe iliyokuwa mbele kabisa. Alivaa haraka, akavuta pumzi ndefu, kisha akatoka nje. Mfanyakazi yule wa kike alikuwa amesimama akimsubiri kimya. "Twende madam." Walitembea kwenye korido refu la kasri, sakafu ya marumaru ikipeperusha mwanga wa asubuhi. Hakukuwa na sauti yoyote zaidi ya hatua zao. Walipofika mlangoni mwa dining, mfanyakazi alisimama na kuufungua polepole. "Karibu." Nana aliingia. Na hapo ndipo alibaki mdomo wazi. Meza ndefu sana ya kifahari ilikuwa imewekwa katikati ya ukumbi mkubwa. Ilikuwa imejaa vyakula vya kila aina, matunda ya rangi mbalimbali, mikate, mayai, vinywaji vya juice vilivyong'aa ndani ya glasi za kioo safi. Lakini si chakula kilichomfanya ashindwe kupumua. Walikuwepo wanawake wengi wamekaa mezani. Wengi sana. Nana alihesabu kwa haraka kwa macho, hawakuwa chini ya 30. Na wote wote walikuwa wajawazito. Tumbo zao zilikuwa wazi zikionyesha ujauzito wa miezi tofauti tofauti. Lakini kilichomfanya mwili wake upate baridi ni kwamba wote walikuwa wamevaa nguo zile zile alizokuwa amevaa, suruali nyeupe na top nyeupe. Kama sare. Hakuna aliyekuwa akiongea. Walikuwa wakinywa chai kimya kimya, macho yao yakiwa yametulia, lakini yenye huzuni iliyojificha. Mwisho wa meza, mbele kabisa, alikuwa amekaa yule kiumbe wa ajabu. Mwili wa binadamu wenye misuli imara, umevalishwa suti nyeusi ya kifahari. Lakini kichwa chake cha nyoka wa kijani, chenye magamba yanayong'aa chini ya mwanga wa asubuhi, kilionekana wazi. Macho yake yalikuwa yanatoa mwanga hafifu wa kijani. Alikuwa anakunywa chai kwa utulivu kana kwamba kila kitu kilikuwa cha kawaida. Nana alihisi miguu yake ikikosa nguvu. Alibaki amesimama tu, akishangaa kwa hofu na mshangao uliochanganyika moyoni mwake. Macho yake yalikuwa yakizunguka ukumbi ule mkubwa wa kifahari, yakitazama meza ndefu iliyokuwa imejaa vyakula vya kila aina, kisha yakirudi kwa wanawake waliokuwa wamekaa kimya wakiwa wajawazito. Hakuna aliyekuwa akiongea. Hakuna hata aliyethubutu kumtazama moja kwa moja. Yule kiumbe wa ajabu alisimama taratibu kutoka kwenye kiti chake. Harakati zake zilikuwa za utulivu lakini yenye mamlaka. Alitembea hatua chache kumkaribia Nana, macho yake ya kijani yakimwangalia bila kupepesa.
Alipomfikia, alinyosha mkono wake na kumshika mkono Nana kwa upole wa kutisha. Kwa mwendo wa kujiamini, alimuongoza hadi kwenye kiti kilichokuwa karibu naye, akamkalisha taratibu kana kwamba anamkaribisha katika sherehe ya kawaida kabisa. "Karibu unywe chai, mke wangu mpya," alisema kwa sauti nzito iliyotulia, huku akimsogezea Nana kikombe cha chai kilichokuwa kinatoa mvuke hafifu wa joto. Nana alihisi mikono yake ikitetemeka. Alishika kile kikombe kwa tahadhari, vidole vyake vikitetemeka waziwazi. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakigonga kwa kasi kifuani. Aliinua kikombe taratibu hadi mdomoni na kuanza kunywa kwa fundo dogo, akihisi macho ya kiumbe yakimchunguza kila harakati yake. Ukumbi wote ulikuwa kimya kupita kiasi. Sauti pekee iliyosikika ilikuwa ni mguso wa vikombe na sahani mezani. Baada ya sekunde chache za ukimya mzito, yule kiumbe aligeuza kichwa chake kuwatazama wanawake walioketi mezani. Kisha, kwa sauti yenye mamlaka isiyopingika akasema, "Hawa ni wake zangu. Wako 36. Maneno hayo yaligonga masikioni mwa Nana kama radi. Alimeza mate kwa shida, akihisi koo lake kukauka. Kiumbe aliendelea, macho yake yakirudi kwa Nana. "Wewe ni mke wangu wa 37. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Muda si mrefu na wewe utakuwa mjamzito kama wao." Maneno hayo yalimshtua Nana kiasi kwamba kikombe kilitetemeka mkononi mwake. Chai ilimpalia kidogo kwenye mdomo wake na kumfanya ashindwe kuvuta pumzi kwa sekunde chache. Lakini alijikaza haraka, akijizuia asionyeshe hofu aliyokuwa nayo moyoni. Alilazimisha tabasamu la uoga, tabasamu lililojaa hofu iliyofichwa. Aliweka kikombe chini taratibu, kisha akaanza kula kidogo chakula kilichokuwa mbele yake huku mikono yake ikiendelea kutetemeka. Wanawake wale waliendelea kula kimya kimya. Hakukuwa na maongezi hata kidogo. Hakuna aliyeinua sauti. Hakuna aliyecheka. Ilikuwa kama wote walikuwa wamekubaliana kwa siri kwamba ukimya ndiyo sheria ya mezani pale. Nana alihisi kama ameingia katika dunia nyingine. Dunia ambayo sheria zake hazikufanana na alizozoea. Alitazama kwa pembeni tumbo za wanawake wale, akiona jinsi zilivyokuwa zimevimba kwa ujauzito wa miezi tofauti. Kila mmoja wao alikuwa amevaa suruali nyeupe na top nyeupe kama yake. Sare isiyoandikwa lakini iliyokuwa wazi kabisa. Aliendelea kula kwa shida, akijilazimisha kuonekana mtulivu. Lakini ndani ya moyo wake, mawazo yalikuwa yanagongana kwa nguvu. Mke wa 37, alijiwazia kimoyomoyo. Kiumbe yule alikaa tena kwenye kiti chake, akachukua kikombe chake cha chai na kunywa kwa utulivu, kana kwamba hakuna jambo la ajabu lililokuwa limefanyika. Macho yake yalikuwa yakimtazama Nana mara kwa mara, kama mtu anayemiliki kitu kipya na cha thamani. Nana alihisi pumzi yake kuwa nzito. Kila sekunde iliyopita mezani pale ilionekana kuwa ndefu kuliko dakika. Ukimya ule ulimkandamiza kama mzigo mzito kifuani. Hakuna aliyeongea. Hakuna aliyethubutu kuvunja hali ile. Meza ile kubwa iliendelea kuwa kimya kabisa, kana kwamba ilikuwa chini ya amri isiyoonekana. Nana akiwa ameketi karibu na kiumbe yule wa ajabu, alitambua kuwa maisha yake yalikuwa yameingia katika sura mpya, sura ya hofu, siri na ukimya usioelezeka. Baada ya kumaliza kunywa chai, hakukuwa na tangazo wala amri iliyotolewa. Lakini ghafla, kama vile kulikuwa na ishara isiyoonekana, kila mwanamke mmoja baada ya mwingine waliinuka taratibu kutoka kwenye kiti chake. Hakuna aliyesema neno. Hakuna aliyemwangalia mwenzake. Kwa hatua za polepole na za nidhamu ya ajabu, walianza kuondoka kwenye ukumbi wa dining, kila mmoja akielekea upande tofauti wa korido ndefu za kasri. Tumbo zao zilizobeba mimba zilionekana wazi chini ya nguo zao nyeupe, lakini nyuso zao hazikuwa na hisia. Nana alibaki amekaa kwa sekunde chache, akiwatazama wakiondoka. Moyoni alihisi baridi isiyoelezeka. Huu haukuwa ukimya wa kawaida, ulikuwa ukimya wa woga au wa kukata tamaa. Alisimama taratibu. Hakuna aliyemzuia. Hakuna aliyemwambia aende wapi. Miguu yake ilimwongoza kuelekea koridoni aliyoiona asubuhi. Alitembea polepole hadi chumbani kwake. Mlango ulikuwa wazi kana kwamba ulimsubiri. Alipoingia ndani, alifunga mlango kwa upole, kisha akasimama katikati ya chumba. Mawazo yakaanza kumiminika kwa nguvu kichwani mwake. Huyu kiumbe ana wake 36, mimi wa 37. Alirudia maneno hayo kimoyomoyo mara kadhaa.
Kila alipoyasema, yalionekana kuwa mazito zaidi. Alikaa kwenye kitanda akishika kichwa chake kwa mikono yote miwili. Hakujua afanye nini. Hakujua aanzie wapi. Hakujua kama ana mtu wa kumwamini katika kasri lile kubwa. Alikumbuka jinsi wanawake wale walivyokuwa kimya. Hakuna hata mmoja aliyempa ishara ya msaada. Hakuna aliyetabasamu. Hakuna aliyempa neno la faraja. Je, walikuwa wamekubali hali yao? Au walikuwa wamevunjika moyo kiasi cha kukosa nguvu ya kupinga? Akili ya Nana haikutulia hata kidogo. Alisimama akatembea kuelekea dirishani, akatazama bahari kwa mbali. Mawimbi yalikuwa yanagonga miamba kwa nguvu. Mwanga wa jua la mchana ulikuwa mkali, lakini moyoni mwake kulikuwa na giza zito. Mimi ni wa 37, alijiambia tena. Muda ulipita polepole hadi jioni. Alishtuka aliposikia mlango ukigongwa kwa upole. Madam, ile sauti ile ile ya mfanyakazi wa kike ilisikika. Ingia, Nana alijibu. Mlango ukafunguliwa, yule mfanyakazi akaingia akiwa mtulivu kama kawaida. Chakula cha jioni kiko tayari. Tafadhali twende. Nana alisimama, lakini kabla hajachukua hatua, aliamua kujaribu kitu. Subiri kidogo, alisema kwa sauti ya utulivu wa kujilazimisha. Mfanyakazi alisimama. Nana akamkaribia kidogo. Hii nyumba ikoje? Aliuliza moja kwa moja. Hakukuwa na jibu. Huyu mtu ni mwema? Aliendelea kuuliza. Mfanyakazi alibaki kimya, uso wake haukuonesha hisia yoyote. Kwa nini ana wake wengi? Nana aliuliza tena, safari hii kwa msisitizo zaidi. Kimya. Nana alihisi hasira ndogo ikichanganyika na hofu. Naomba unijibu hata swali moja. Tafadhali, alisema kwa sauti ya chini. Lakini mfanyakazi alitikisa kichwa polepole. Siruhusiwi kuongea chochote kuhusu nyumba hii wala kuhusu bwana, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye msimamo. Nana hakukata tamaa. Basi niambie, hawa wanawake wako hapa kwa hiari yao? Aliuliza tena. Hakuna jibu. Alizunguka mbele ya mfanyakazi, akijaribu kumtazama usoni moja kwa moja. Unajua nini kinachoendelea hapa, sivyo? Nana aliuliza kwa sauti ya kutaka majibu. Mfanyakazi aligeuza macho yake pembeni kidogo. Naomba twende mezani. Chakula kinangoja, alijibu kwa sauti ile ile isiyobadilika. Nana alijaribu kila mbinu. Alibadilisha sauti yake akawa mpole. Tafadhali, niko peke yangu hapa. Sina mtu wa kuongea naye. Hakuna jibu. Alijaribu kumkaribia zaidi, akionyesha udhaifu wake. Ninaogopa, alisema kwa sauti ya chini. Lakini hata hapo, mfanyakazi hakusema chochote zaidi ya kusimama kimya kama sanamu. Nana aligundua jambo moja, ukimya wa mfanyakazi ule haukuwa wa kawaida. Ulikuwa wa mtu aliyefundishwa au kuonywa. Baada ya sekunde chache za hali ya mvutano, mfanyakazi alirudia kwa utulivu. Tafadhali madam, chakula cha jioni kiko tayari. Nana alihisi kushindwa kwa muda huo. Alivuta pumzi ndefu, akajua kuwa hata akijaribu kwa namna gani, hangepewa majibu kirahisi. Bila kusema neno lingine, alitembea kuelekea mlangoni. Lakini moyoni, swali moja lilikuwa likimzunguka bila kupumzika. Ikiwa hata mfanyakazi hawezi kuongea, basi ni siri gani kubwa iliyofichwa ndani ya kasri hili? Nana alitembea kimya kimya kuelekea ukumbi wa chakula cha jioni. Hatua zake zilikuwa nzito, kila moja ikiwa na mzigo wa mawazo. Alipofika mezani, aliwakuta wale wale wanawake wamekaa katika mpangilio ule ule wa asubuhi. Ukimya ule ule, nyuso zile zile zisizoonyesha hisia. Alielekea kwenye kiti chake kilichokuwa karibu na yule kiumbe. Aliketi. Moyoni hakuwa na utulivu hata kidogo. Meza ilikuwa imejaa vyakula vya aina mbalimbali: wali wenye harufu nzuri, nyama, mboga zilizopambwa kwa ustadi, vinywaji vya rangi tofauti. Lakini kwa Nana, chakula hakikuwa na ladha. Alishika kijiko kwa mkono uliokuwa mzito, akijaribu kula kwa taratibu ili asionekane tofauti na wengine. Yule kiumbe alikuwa ametulia akila kwa utaratibu kana kwamba kila kitu kilikuwa cha kawaida kabisa. Macho yake ya kijani yalikuwa yakimwangalia Nana mara kwa mara, kwa namna iliyomfanya ahisi kama anachunguzwa. Hakuna aliyekuwa akiongea. Sauti pekee iliyosikika ilikuwa ni mguso wa vyombo mezani. Wakiwa wanaendelea kula, ghafla yule kiumbe alimgeukia Nana.
Mwili wake ulisogea kidogo kumwelekea, macho yake yakimtazama moja kwa moja. "Leo usiku ni zamu yako," alisema kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka. Nana alihisi damu ikiganda mwilini. "Nakuja chumbani nikupatie mimba kama wenzako." Maneno hayo yalimgonga kama radi. Chakula kilichokuwa mdomoni mwake kilimpalia vibaya. Alianza kukohoa kwa nguvu, machozi yakimtoka kwa ghafla. Alishika kifua chake huku akijaribu kuvuta pumzi. "Samahani," alisema kwa shida. Hakusubiri kusikia kitu kingine. Alisimama haraka kutoka kwenye kiti chake, akahisi macho ya wanawake wengine yakimfuata kwa sekunde chache, lakini hakuna aliyesema neno. Bila kuangalia nyuma, alitoka ukumbini kabla hajamaliza chakula. Hatua zake zilikuwa za haraka kwenye korido, pumzi yake nzito. Alipofika chumbani kwake, alifunga mlango kwa nguvu kidogo kuliko kawaida. Aliegemea mlango kwa mgongo, akivuta pumzi ndefu. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Alitembea hadi katikati ya chumba, akashika kichwa chake kwa mikono. "Leo ni zamu yako." Maneno yale yalikuwa yakirudia kichwani mwake kama mwangwi usioisha. "Hapana," alinong'ona. Alianza kutembea huku na huku ndani ya chumba. Siwezi, siwezi kulala na huyu shetani," alisema kwa sauti iliyojawa na msisitizo. "Siwezi kuwa kama hawa wanawake wengine." Alikumbuka tumbo zao zilizobeba mimba, ukimya wao, macho yao yasiyo na matumaini. "Sitakuwa mmoja wao," alijiambia kwa sauti ya chini lakini thabiti. Lakini alijua usiku ulikuwa unakuja. Alijua kiumbe yule hakuwa mtu wa kubadilisha maamuzi yake. Mawazo yalizidi kumiminika. Je, afanye nini? Afungue mlango? Akimbie? Lakini akimbilie wapi ndani ya kasri kubwa kiasi kile? Hakujua hata njia za kutoka. Ghafla, mlango uligongwa kwa upole. Nana alishtuka. Hakujibu mara moja. "Madam," ile sauti ile ile ya mfanyakazi wa kike ilisikika. Nana alimeza mate. "Ingiza," alisema kwa tahadhari. Mlango ulifunguliwa na mfanyakazi yule akaingia akiwa ameshika mashuka masafi yaliyokunjwa vizuri mikononi mwake. "Samahani madam, nimekuja kubadilisha mashuka," alisema kwa utulivu. Nana alisimama pembeni kimya kimya. Mfanyakazi akaanza kuvua mashuka yaliyokuwepo kitandani, akiyafanya kwa utaratibu wa hali ya juu. Kila harakati yake ilikuwa ya taratibu, ya mazoea, kana kwamba alikuwa amefanya jambo hilo mara nyingi sana. Nana alimtazama kwa makini. Mashuka mapya yalikuwa meupe, safi, yenye harufu nzuri. Mfanyakazi akaanza kuyatandika kitanda kwa ustadi, akihakikisha kila kona imekaa sawa. Ukumbi wa chumba ulikuwa kimya, isipokuwa sauti ndogo ya kitambaa kikigusana na godoro. Nana alihisi tumbo lake likikaza kwa hofu. Kitanda kile kilionekana kama mahali pa hukumu. Nana alisimama karibu na kitanda kilichokuwa kimetandikwa mashuka mapya meupe. Macho yake yalikuwa kwa mfanyakazi yule aliyekuwa bado anarekebisha kona za shuka kwa umakini mkubwa. Hakuweza kuvumilia ukimya ule tena. "Asante," Nana alisema kwa sauti ya kujilazimisha kuwa ya kawaida. Mfanyakazi alitikisa kichwa kidogo tu bila kusema chochote. Nana alisogea karibu naye kidogo zaidi. Alijua huu ndio muda pekee aliyokuwa nao kabla ya usiku kuingia kabisa. "Naomba nikuulize kitu," Nana alianza kwa tahadhari. Hakuna jibu. "Hii nyumba ina siri gani?" aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Mfanyakazi aliendelea kunyoosha shuka kana kwamba hakusikia. Nana hakukata tamaa. "Yule mtu ni nani hasa?" aliuliza tena. Safari hii mfanyakazi alisimama akamgeukia taratibu. Uso wake haukuwa na hasira wala huruma, ulikuwa mtulivu kupita kiasi. "Siruhusiwi kujibu maswali yako wala kukwambia chochote," alisema kwa sauti tulivu lakini thabiti. Nana alihisi kukatishwa tamaa, lakini bado hakutaka kuacha. "Tafadhali hata kidogo tu," alisema. "Siruhusiwi kujibu maswali yako wala kukwambia chochote," mfanyakazi alirudia tena bila kubadilisha sauti. Nana alinyamaza kwa sekunde chache, kisha akavuta pumzi ndefu. "Sawa," alisema taratibu. "Niambie basi hata jina lako tu." Kulikuwa na ukimya mfupi. Mfanyakazi alimtazama Nana kwa macho yasiyosomeka, kana kwamba anapima kama swali hilo linaruhusiwa kujibiwa. "Jina langu ni Amanda," alijibu hatimaye. Nana alihisi angalau amepata kitu kidogo.
Amanda alirudia jina hilo kwa sauti ya chini. Kisha akaongeza swali jingine haraka kabla mlango haujafungwa kati yao. Umeishi hapa muda gani? Amanda alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Ilionekana kama anapima maneno yake kwa makini. Miaka 10, alisema hatimaye. Miaka 10. Neno hilo lilimkaa Nana kichwani kwa uzito mkubwa. Miaka 10 ndani ya kasri hili. Miaka 10 chini ya sheria za yule kiumbe. Lakini kabla hajapata nafasi ya kuuliza swali lingine, Amanda aligeuka na kuelekea mlangoni. Alipofika mlangoni, alisimama kidogo, kisha akaufungua bila kugeuka tena. Mlango ulifungwa taratibu nyuma yake. Nana alibaki peke yake chumbani. Hakupita muda mrefu, hazikupita hata dakika 5, alisikia mlango ukifunguliwa tena bila kugongwa. Moyo wake ulidunda kwa nguvu. Aliangalia kuelekea mlangoni. Yule kiumbe wa ajabu alikuwa amesimama pale. Mwili wake mrefu ulijaa kwenye mlango. Suti yake nyeusi ilionekana kung'aa chini ya mwanga hafifu wa taa za chumbani. Macho yake ya kijani yalikuwa yakimwangalia moja kwa moja. Nana, ambaye tayari alikuwa amejilaza kitandani kwa tahadhari, alihisi baridi ikipita mwilini mwake. Hakuchelewa. Alianza kulia kwa sauti. Alijigeuza kidogo kitandani, akashika tumbo lake kwa mikono yote miwili kana kwamba linamuuma sana. Tumbo, tumbo langu linauma sana, alipiga kelele kwa maumivu ya kuigiza. Alikunja uso wake, akitikisa kichwa kana kwamba anateseka kweli. Yule kiumbe alisimama pale pale kwa sekunde chache akimwangalia kwa makini. Nana aliendelea kulalamika. Linauma sana, naomba msaada, nahisi kufa, alisema kwa sauti iliyokatika katikati ya kilio. Alikunja magoti yake juu kidogo akijifanya hawezi hata kunyooka. Chumba kilijaa sauti ya kilio chake. Yule kiumbe alisogea hatua moja mbele, macho yake yakimtazama kwa umakini zaidi. Nana aliongeza maumivu katika sauti yake, akishikilia tumbo lake kwa nguvu zaidi. Tafadhali, linauma sana. Aliendelea kulia, akijaribu kuonekana dhaifu na asiye na uwezo wa kufanya chochote. Macho ya kiumbe yalibaki juu yake, yakichunguza kila harakati. Nana akiwa kitandani, aliendelea kuigiza maumivu yake, akitumaini mpango wake wa ghafla ungefanikiwa kumwepusha na kile kilichokuwa kimemsubiri usiku huo. Nana aliendelea kulia kitandani, akishikilia tumbo lake kwa nguvu, akijaribu kuigiza maumivu yote aliyoyahisi moyoni mwake. Hata hivyo, ghafla alisikia kiumbe wa ajabu akishtuka kidogo, macho yake ya kijani yakimwangalia kwa mshangao usioweza kufichika. Tumbo linakuuma? Kiumbe aliuliza kwa sauti nzito lakini yenye hofu kidogo. Ndio, tumbo linauma sana, nahisi kufa, mwite daktari, tafadhali. Nana alijaribu kulalamika kwa nguvu zaidi, akichukua hatua ya kuonesha dhahiri maumivu yake. Kiumbe wa ajabu alitoka chumbani kwa hofu ndogo kwenye uso wake, akiangalia Nana kwa makini. Dakika chache baadaye, alirudi akiwa na mtu mwingine, daktari wa kigeni aliyevaa sare nyeusi na mikono yenye ustadi mkubwa wa kuhandisi dawa. Daktari alikaribia kitanda, akapima mwili wa Nana kwa makini. Chakula chake cha asubuhi na hali ya mwili wake ni kawaida ya kuumwa, lakini lazima apewe dawa za kupunguza maumivu, daktari alisema kwa sauti tulivu. Alipanga suluhisho haraka. Alipima mapigo ya moyo, shinikizo la damu na kupima mvutano wa tumbo. Kisha alimpa Nana dawa za maumivu. Kikombe kidogo kilikuwa na kioo safi kimejaa vidonge vya rangi ya kijani hafifu. Daktari akamwambia anatakiwa apate muda wa kutosha wa kupumzika, angalau siku 3. Atumie dawa hizi kama nilivyoelekeza. Nana alijilazimisha kunywa kidonge hicho kwa tahadhari, akijua kuwa hatari ipo mbele. Moyo wake ulidunda, lakini alihisi kipande kidogo cha faraja kutokana na mpango wa daktari. Yule kiumbe wa ajabu alishikilia mikono yake pamoja, macho yake ya kijani yakimwangalia Nana kwa hisia za huzuni ndogo. Basi pumzika, lakini kumbuka, alisema kwa sauti nzito yenye mamlaka, hakuna anayekwepa hatima yake. Nitakuja baada ya siku 3. Aliondoka chumbani akiacha mlango wazi kwa muda mfupi. Daktari alibaki muda mfupi, akafunga mlango wa chumba kwa usahihi wa hali ya juu, kisha aliondoka kimya kimya. Nana alibaki kitandani, macho yake yakiwa yamebaki wazi, akijaribu kudhibiti pumzi yake na moyo wake unaopiga kwa kasi. Hakuwa amelala, kila sekunde ilikuwa ni shida mpya, kila sauti ndogo ndani ya kasri ilimfanya ashtuke.
Alijua kiumbe alifurahia hali hii, lakini ndani yake alikuwa akihesabu kila dakika, akijua kuwa siku tatu tu zimebaki. Moyo wake ulikuwa ukijaa mpango wa dhahiri, lazima apate nafasi ya kuondoka. Alijilazimisha kutoonyesha hofu, lakini ndani ya moyo wake mawazo yake yalikuwa kama mawimbi ya bahari, yakiingiliana bila kizuizi. Ndani ya siku tatu inabidi niwe nimetoka hapa, alijiambia kimoyomoyo, akijipatia msukumo kidogo wa nguvu. Alijua muda haukuwa upande wake, na kiumbe huyo mwenye nguvu na siri nyingi hakutakuwa rahisi kumtoroka. Alijiuliza maswali kwa sauti ya chini, akijitetea kimoyomoyo. Sasa nitatokaje bila kujua njia? Hata mfanyakazi haongei na mimi, labda anajua njia kwa sababu ameishi hapa miaka mingi. Mawazo hayo yalimfanya ahisi changamoto kubwa. Kasri hili lilikuwa kama labirinti isiyo na mwisho, kila mlango ulikuwa ni hatari. Kila kona ilikuwa na macho ya kiumbe, kila dirisha lilikuwa na maangalia ya siri. Nana alihisi kwamba sasa kila hatua yake ilihitaji uangalizi wa hali ya juu. Alianza kupanga kila hatua kwa ustadi, akifikiria kila dirisha, kila korido na kila mlango kama njia ya kutoroka. Alisimama kando ya dirisha kubwa la chumba chake, macho yake yakitazama bahari iliyo chini ya kasri. Mawimbi yalikuwa yakipiga kwa nguvu, ukimya wa kasri ukiambatana na upepo wa bahari kuunda sauti ya kutisha, lakini pia yenye ahueni kidogo. Nana alijitahidi kuweka mawazo yake pamoja, akijua kuwa lazima awe na mpango wa dhahiri. Alijaribu kufikiria ni mfanyakazi gani anaweza kumsaidia. Jibu lilikuja ni Amanda, kwa sababu miaka 10 ya Amanda ndani ya kasri, labda angeweza kuelezea njia fulani bila kuonekana. Lakini hofu ilimshika tena. Je, nifanye nini kama hatakuwa tayari kunisaidia? Na kama kiumbe atanikamata, hatima yangu ni nini? Mawazo hayo yalichanganya hisia zake, kuunda mchanganyiko wa woga na hofu ya ndani. Alibaki pale, macho yake yakiwa kwenye mawimbi ya bahari, akichunguza mwanga unaong'aa chini ya maji. Mwanga huo wa kijani ulikuwa unaangaza kwa utulivu, lakini kwa Nana ulikuwa alama ya kutisha, ishara kwamba kiumbe huyo na wake zake walikuwa karibu na nguvu zisizoelezeka. Siku tatu zilizokuwa mbele yake zilikuwa changamoto kubwa. Kila dakika iliyopita ilimfanya ahisi kuwa kila hatua ni muhimu. Kila kengele ya upepo, kila sauti ya mbali ilimfanya kujisikia hatari isiyo na mwisho. Alibaki kando ya dirisha, akijaribu kupanga akili yake. Hii ilikuwa jaribio la mwisho. Lazima akubali kwamba nguvu zake pekee ni akili yake, uangalifu wake na ujasiri wa kufanya haraka. Mwisho, kwa macho yake yakitazama mbali, alijua kwamba siku tatu zijazo zingeamua hatma yake, kama atafanikiwa kutoroka au kama angebaki kwenye kasri la ajabu chini ya macho ya kiumbe wa ajabu na wake zake. Bahari ilivuma chini, mwanga wa kijani ukaangaza kwa utulivu, na kasri lilibaki kimya. Nana alibaki pale, akisimama kando ya dirisha, akijua kila hatua ilikuwa ni hatua ya hatima. Siku tatu tu zimebaki. Na hapo ndipo sehemu ya pili inafikia mwisho. Nana sasa ana siku tatu tu mikononi mwake. Siku tatu za kupanga. Siku tatu za kuamua hatima yake. Siku tatu kabla ya kiumbe kurudi kudai kile anachoamini ni haki yake. Je, Nana ataweza kutoroka ndani ya kasri hilo lenye siri nzito? Je, atapata msaada kutoka kwa yeyote? Au hatima yake tayari imeandikwa? Maswali ni mengi, majibu bado yamefichwa. Kama umefurahia sehemu ya pili, usisahau kubonyeza like, andika comment ukiweka bendera ya nchi yako, share kwa marafiki zako, na kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na uwashe kengele usikose. Sehemu ya tatu. Safari ya Nana bado haijaisha. Tukutane sehemu ya tatu.